Anasema Shekhe, faslu fi masarifi zakat, upambanuzi katika watu makundi yanayopewa zaka. Anasema watudfau zakatu ila asnafi thamania, zaka wanapewa watu makundi manane. Alladhina dhakarahumullahu ta'ala fi kitabihi alaziz, na makundi hayo ni ya watu ambao Allah tabaraka wa taala amewataja mwenyewe kwenye kitabu chake kitukufu. Na jana tulisema kwamba wanaopewa zaka Allah tabaraka wa taala hakumwachia mtume awataje, wala hakuacha maulamaa wabaki wanafikiria nani anapewa nani hapewi. Mwenyezi Mungu mwenyewe kawataja watu wenye sifa hizi, hao watatakiwa wapewe zaka. Anasema fi qaulihi taala, pale aliposema Allah tabaraka wa taala, innama sadaqatu lilfuqara, hakika si vingine zaka ni mali na milki ya mafakiri, wal masakin, na ni mali na milki ya maskini, wal amilina alaiha, lakini na wale wanaofanya kazi ya kukusanya hiyo zaka. Anayefanya kazi ya kukusanya zaka hapewi kwa sababu ni maskini, anapewa kwa sababu ya ile kazi anayofanya. Yeye anakusanya na anaweza kupewa mamlaka ya kugawa, lakini tukasema huyu amil awe ameteuliwa na imamu daula, kiongozi wa dola ya Kiislamu. Tukasema kwamba ikiwa wewe una kampuni yako, una wafanyakazi wako, una wahasibu wako, wale wahasibu umewaambia ingieni store, nifanyieni hesabu na hela zangu zilizokuwa kwenye akaunti na keshi nilizokuwa nazo, zaka yangu shilingi ngapi? Hawa hawaitwi amilina, hawa hawana fungu la zaka. Yaani kwenye hiyo zaka huwezi kusema nyinyi ni amilina, mmefanya kazi ya kunifanyia hesabu, kwa hiyo fungu lenu hili. Sharti la amil awe ametumwa na imamu daula, awe ametumwa na kiongozi wa dola. Huyu ndio atakayechukua fungu lake kwenye zaka, hata kama ni tajiri, lakini madhali amepewa kazi na imamu, huyu anachukua fungu katika zaka. Kwa hiyo huyu ni mtu wa tatu ambaye Allah tabaraka wa taala amemtaja katika watu watakaopewa zaka. Walmuallafati qulubuhum, na tutawapa vile vile muallafatu qulubuhum, wale ambao nyoyo zao zina udhaifu, zina unyonge. Sawa, takwiyatu liimanihim, tunawapa ili kukomaza imani yao. Na nilitoa mfano mimi jana hapa kwamba kuna watu wanasilimu katika nchi, alafu kusilimu kwao kunawapelekea tabu na mateso. Yaani mtu hata vile alivyokuwa navyo ananyang'anywa. Sasa huyu tunampa takwiyatullah ili kumpa nguvu na kumuonyesha kwamba huku alikokuja ni sehemu sahihi, hawezi kupata matatizo, alafu dini ikawa inamtazama tu hivi. Sawa? Kwa sababu gani wamewekwa kwenye zaka? Kwa sababu kama angewekwa tu kwenye sadaka za kawaida, sadaka za kawaida si mtu ana hiari ya kutoa na kutokutoa, lakini Mwenyezi Mungu amemwekea fungu ili wakitokea hawa watu haraka wapewe. Sisi tumeelewana? Haraka wapewe. Sawa? Sasa walmuallafatu qulubuhum, zamani walikuwa wakipewa hata kama si Waislamu, lakini tunatarajia kwa kuwapa kwao watasilimu, na wakisilimu wao, kwa sababu wanakuwa ni machifu wa yale makabila, Kwa watu ambao si Waislamu hawapei watu hawa, wanapewa wale wakubwa wa makabila, wale ambao wanaona wakipewa zaka mara moja mara mbili wanaweza wakasilimu, au watatuzuilia uadui, adui ambaye atakayekuja kwenye dola ya Kiislamu, nchi ya Kiislamu, lakini atapitia upande wao, anapewa ili tujenge mahusiano naye mazuri, adui asipitie kule kwake kuja kutudhuru sisi. Sisi tumeelewana? Lakini kwenye madhehebu ya Imam Shafi, mtu ambaye si Muislamu amemuondoa kwenye muallafatu qulubu, kwamba kwa sasa hapewi mtu muallafatu qulubu. Kwa nini? Moja ni kwa kisa cha Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab wakati wa utawala Abu Bakar, walikuja hao muallafatu qulubuhum, bwana, tumekuja na sisi tupate zaka. Abubakari akawaandikia Baitul Mali wapewe. Wakati wako njiani wakakutana na Umar. Umar akawauliza, mnakwenda wapi? Ambia Khalifa ametuandikia twende Baitul Mali tukachukue zaka. Aambia naomba hiyo barua. Wakampa ile barua. Umar akachukua ile barua akaichana, akasema ondokeni, hakuna zaka hapa ya mualafatu qulubuhum nyinyi hakuna. Wale wakakasirika bwana, wakaenda mpaka kwa Abubakar. Wakafika kwa Abubakari wakamwambia Abubakari, yeye hawajasema, hawajamtajia kisa. Angalia wanavyomchomekea watu wabaya, watu wabaya wabaya sana. Wamemwambia Abubakari, wewe ndio khalifa au khalifa ni Omar? Unaona swali hilo? Wewe tunakuuliza Abubakari, wewe ndio khalifa au khalifa ni Omari? Akauliza, kwa nini mnaniuliza hivi? Akasema wewe umetuandikia barua tukachukue sisi zaka Baitul Mali. Tumefika njiani, Omari barua yetu kaichana, anasema hakuna zaka yenu nyinyi hapa. Sasa tukufuate wewe, tumfuate yeye? Abubakar radhiallahu anhu ni mtu Mwenyezi Mungu amempa ufahamu wa hali ya juu sana. Akawaambia, mimi Abubakar ni Omar na Omar ni Abubakar, lakini mimi ni Abubakar na Omar ni Omar. Nikawaambia hivi, mimi ni Omar na Omar ni Abubakar, lakini mimi ni Abubakar na Omar ni Omar. Nini maneno yake, maana yake? Kasema mimi ni Omar na Omar ni Abubakari. Yaani kwenye maamuzi mimi na Abubakari na Omar hatupingani. Yaani maamuzi anayofanya Omar ndo hayo hayo ninayofanya mimi, isipokuwa mwili mimi ni Abubakari na yule nani? Na yule ni Omar. Kwa hiyo kama kachana karatasi, nendeni, hakuna tena, hakuna zaka. Omar kafika kwa Abubakar, bwana vipi, mbona umechana karatasi? Akasema hawa tulikuwa tunawapa wakati ule tunawaogopa. Sasa hivi wanatuogopa sisi, hakuna kuwapa. Sasa hivi wao ndio wanatuogopa sisi. Ame basi nendeni, wameondoka. Katika jambo wanamtia kasoro doa Omar ibn al-Khattab, Mashia ni hii. Mashia hapa wanamuita Omar kafiri, kapinga aya. Naona mambo katika hoja ambazo unaweza kukutana nazo na Mashia wakikwambia kwa nini tunasema Omar ni kafiri. Sawa? Na neno kafiri ni bomu, Mtume anasema alimuachi mtu salama. Ukimwambia mwenzio kafiri, Bomu litaenda mpaka pale, lisipomkuta yeye kafiri, Mtume anasema linakurudia wewe, ndio unakuwa kafiri. Ha? Kwa hiyo katika hoja wanazotumia ni hii kwamba Omar amepinga nini? Amepinga aya. Kwa hiyo kwa kupinga aya, wewe mtu unaipinga aya ya Mwenyezi Mungu, Mtume kawapa, wewe umekataa, wewe nani mpaka ukatae? Sasa hawa wameshindwa kuelewa kwamba kila aya inafanya kazi pahala pake. Sisi tumeelewana? Omar hajapinga aya, wala hajasema hiyo aya ifutwe, wala hajasema hicho kipengele kifutwe, walmualafatu qulubuhum wafutwe. Sawa? Lakini kila aya itafanya kazi pahala pake, pahala ambapo sio pake haifanyi kazi. Sawa? Jamani, saizi tukiambiwa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmelazimishwa kufunga. Kesho tunaanza kufunga. Aya hii inafanya kazi wakati gani? Ramadhani. Saizi tunaisoma tu, inafanya kazi? Haifanyi kazi. Sisi tunaelewana? Hivi tu, kila aya inafanya kazi pahala pake. Ukifika ule wakati wa ile aya ifanye kazi, huwezi kupinga. Ukipinga hapa wewe kafiri. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ni katika hoja ambazo wanazotumia Mashia. Unaweza ukakutana nao wakakupa hii hoja kwamba Omar kaipinga Qur'an. Omar hana uwezo wa kupinga Qur'an. Omar ambaye macho yake yamepiga weusi kwa ajili ya kulia kwa ajili ya Qur'an, leo anaweza kuipinga Qur'an Omar? Kwanza ni jambo hata akilini aliingii, wacha kuliwaza akilini, akilini haliingii. Kwa hiyo walmuallafati qulubuhum, kundi la nne hilo, watu watapewa takwiyatul imani, kwa ajili ya kuipa nguvu imani yao, imani zao zipate nguvu. Wafirriqabi, kundi la tano, wafirriqabi, na watumwa. Watumwa watakombolewa kwa zaka. Sawa? Lakini watumwa wanaokombolewa kwa zaka sio wote, ni wale walioandikishwa na wale sayidi zao, sio wote. Sawa? Au awe ni mtumwa ambaye mwenyewe anatangaza, jamani, mimi nikipewa kiasi kadhaa, kama vile ambavyo alivyokuwa anawanunua Abubakar, ananunua watumwa. Abubakar ilikuwa anakwenda kwa mtu mwenye mtumwa, hata kama hataki kumuuza yule mtumwa, anakwenda madhali mtumwa yule ni Muislamu, kwa sababu Muislamu hatakiwi kuwa chini ya kafiri. Si tumeelewa? Muislamu hatakiwi kuwa chini ya. Kwa hiyo anakwenda pale, Abubakar anamwambia, bana, mimi namtaka huyu, mimi simuuzi. Sijakwambia kama wewe unamuuza, lakini mimi nimekuja namtaka hivyo. Sasa kama mtumwa alikuwa anauzwa 100,000, yeye anamwambia huyu anauzwa 500,000, nipe 500,000. Yaani anampandishia dawa. Kwa hiyo anaelewana naye mpaka ikifikia bei, Abubakari anaenda anachukua pesa anamnunua. Sisi tumeelewana? Sasa Abubakari alikuwa angalii ni nani, madhali mtumwa ni Muislamu, alikuwa anamnunua tu mpaka mzee Kuhafa sasa anakasirika, baba yake Abubakar. Baba yake Abubakar anamwambia, wewe mbona unachezea tu pesa wewe? Watu wananunua watumwa wenye nguvu waje kufanya kazi, Wewe unaenda kununua watumwa dhaifu. Abubakar anambia mimi sinunui mtumwa kwa ajili ya kuja kufanya kazi. Anamnunua mtumwa, anamwacha huru. Sisi tumeelewa? Ananunua mtumwa, anamwacha huru. Kwa hiyo kama sio mukatab na wapo, alhamdulillah, hawapo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa, watumwa hawapo. Na watu wanaosema kwamba Waislamu ndio walikuwa na watumwa walikuwa la. Black America wale ndio hawajui hata nchi walizotoka. Mpaka Mtume anakufa hakuna mtumwa. Sisi tumeelewana? Lakini watumwa walikuwa wanapitishwa hapa kutoka Kongo, si kutoka wapi. Ile ilikuwa ni biashara, sio maana yake kwamba kama wanavyosomesha watu kwenye historia kwamba Waarabu wametesa Waafrika, wamewatia minyororo ya kamba, sio wamewafanyaje. Kile kilikuwa ni kipindi cha mpito na ile ilikuwa ni biashara. Yaani watu kama leo wanavyouzwa ng'ombe mnadani na mbuzi, ndivyo walivyokuwa wanauzwa watu. Na wanunuzi wakubwa walikuwa ni wazungu. Wazungu ndio wanakuja wananunua wale watumwa, wanaenda nao Ulaya kwenye mashamba na kwenye viwanda. Afrika ilikuwa haina haja ya mtumwa, anakuja anafanya nini mtumwa? Sasa watu wameshindwa kusema kwamba wamekuja kuangalia huku mwisho. Hao watu wanaoitwa watumwa zamani kulikuwa na serikali ndogo ndogo za machifu. Sasa mbona watu hawalaumu wale machifu ambao watu ndio wanatoka kwao? Kwani wale watu lilikuwa linaenda jeshi linawakimbiza. Yaani labda kulikuwa na jeshi linakuja sehemu, linafika linavamia, linakuvamieni, linakukamata. Hakuna kitu kama hicho. Ilikuwa ni biashara ya kuuza watu basi. Sisi tumeelewana? Ilikuwa ni biashara ya kuuza watu, kama vile ambavyo leo wanasafirisha watu bidhaa kupeleka nje, watu ndio walivyokuwa wanasafirishwa kupelekwa nje. Kwa hiyo kwa sababu hata usafiri wenyewe kulikuwa hakuna, maanake lazima watu watembee kwa miguu umbali mrefu, sawa. Kuna watakao kufa njiani, kuna watakao umwa njiani, kuna watakao njiani hivi, kwa sababu hakuna usafiri. Usafiri ni miguu yako. Kwa hiyo inategemea na afya ya mtu, inategemea na afya ya mtu. Lakini alhamdulillah leo mambo hayo hayapo. Leo tuna utumwa wa kifikra tu, tuna utumwa wa kifikra. Kwa hiyo mtumwa yule ambaye kaandikishwa na bwana wake kwamba mimi ukinipa kiasi kadhaa utakuwa huru, inatolewa hela katika zaka, anaenda kukombolewa yule mtumwa. Leo imepigwa kiasi, kuna watu wanachukua kiasi kwamba watu wanaenda kuwalipia watu ambao wako magerezani, kuwalipia faini, kuwalipia hivi. Si kama kiasi inakubalika kwamba wale ni watumwa. Wale ni watu huru, sio watumwa. Watu ambao wako jela ni watu huru, sio watumwa. Wanaweza akalipiwa kwenye fungu hili la namba ngapi? La namba 6, walgharimina, na wenye madeni. Wale si wanakuwa wanadaiwa wafungwa, anaambiwa ima faini au kifungo miaka kadhaa, sawa. Na yeye hela ya kulipa hana, anaweza akalipiwa kama deni. Na tulisema madeni yana aina. Kuna madeni ya mtu binafsi, kuna madeni ambayo wewe umeingia gharama lakini sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kusuluhisha labda koo mbili zilikuwa zinapigana, Au watu wawili walikuwa wanapigana, au nchi mbili zilikuwa zinataka kupigana, ukaingia gharama ya kwenda kukopa ili utatue lile tatizo. Kwa hiyo wenye madeni nao wanalipiwa. Kwa hiyo kama ulikuwa umelipa sehemu ya deni, utalipiwa sehemu iliyosalia ya deni. Lakini analipiwa mtu ambaye hana uwezo wa kulipa. Mtu ambaye ana uwezo wa kulipa halipiwi. Wa fi sabilillah, na watu waliojitolea kwenda kupigana, jeshi, wameungana na jeshi, wameenda kupigana. Wanajeshi wanaenda kupigana, nao watapewa sehemu ya zaka. Wameenda kufanya kazi nzito, kazi ngumu. Na tukisema kupigana, sheria ya Uislamu kupigana imeweka kwenye hatua ya mwisho kabisa. Sio kipaumbele cha dini yetu vita, kama wanavyodhania baadhi ya watu. Vita sio kipaumbele cha dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba katika maisha ya Maka wamedhalilishwa, wametukanwa, wamepigwa, wamenyang'anywa mali zao, hawakupigana hata siku moja. Amri ya vita imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshahama kutoka Maka, miaka 13 amekaa. Kaja Madina, ndo amri ya vita sasa inakuja.